Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yeah. Hey. Ukiona ninacheka ujue mambo yanazidi kuwa matamu sana, na mambo yanapokuwa matamu sio matamu kwa upande wa huyu msanii tu peke yake, bali ni ndani ya nchi, manake anazidi kuipa taifa letu heshima kubwa sana, na sio taifa letu tu heshima, anazidi kuwapa mashabiki wake heshima kubwa na mfano mkubwa wa kuigwa katika pande nzima za Afrika, na sio mfano wa kuigwa, bali anaipa heshima Afrika nzima. Hapa ninamzungumzia Harmonize, mtu mzima ambaye kwa sasa, yes, yupo nchini Marekani, na hapa muda si mrefu ama baada ya masaa kadhaa kupita tulizungumzia ama tulipata kuhusiana Harmonize kuposti kuwepo studios pamoja na mtu mzima Chris Brown. Sasa baada ya hapo kupata hiyo tukapata taarifa fulani hivi, ikabidi tufuatilie kuweza kupata habari kamili bwana. Mpango mzima uko hivi, ni kuhusiana na Eminem. Na nafikiri tunapozungumzia Eminem watu wengi tunamfahamu sana, ni msanii wa Marekani, msanii mkubwa sana mwenye miondoko ya kuchana hivi, ama wanamuita mzungu kichaa kwa pande hizo za Marekani ndani ya United States. Umeona eh? Sasa kilichotokea ni kwamba Eminem ameamua kumposti pale katika page yake ya Instagram ameamua kuposti Harmonize. Bwana, ni show love ama ni show love kubwa sana ambayo Eminem ameamua kuionyesha kwa Harmonize katika kuposti hiyo, na pale chini akawa ameandika "I love this body, keep it up man." Umeona, keep it up buddy. So hii ni caption ambayo Eminem amekuwa ameiandika kwenye hiyo post ambayo aliposti ya kuhusiana na Harmonize. Bwana, ni kitu kikubwa sana kiukweli, ni kitu kikubwa sana kuweza kwa Harmonize kuweza kupostiwa na wasanii wakubwa wa dunia wa pande za Amerika, especially maana muziki unaofanyika Marekani ndo muziki wa dunia kiukweli, hilo huwezi kupinga popote pale. Ngoma yoyote inayofanyika Marekani, hiyo ndo ngoma ya dunia, kwa sababu muziki huo ni muziki wa matajiri ama ni muziki wa kitajiri, kwa sababu unapopata nafasi na fursa kusikika pande za Marekani, kiukweli unakuwa unapiga mpunga mwingi sana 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 sana, kwa sababu kule wenzetu show zao bwana ni show za mabilioni, sio za mamilioni, ni show za mabilioni. Mtu anapiga show moja anaingiza bilioni 30, show moja anaingiza bilioni 40. Umeona? Tofauti na kibongobongo. Kibongobongo bwana, mpunga sawa ni mrefu, lakini ni fulani fulani hivi wa maisha yetu, unakizikiza. Sasa kilichotokea ni kwamba hivyo mtu mzima ameamua kupostiwa ama amepostiwa na Eminem. Hii inaashiria ni kwamba huyu mtu mzima bwana anakubalika sana Harmonize, kwamba anazidi kutaja mbuga, na so soon tutarejea vitu vikubwa na vikubwa na vikubwa na vikubwa zaidi kutoka pande za huko Marekani. Pengine kabla Harmonize hajatia bongo ama hajatoa bongo, kuna kitu cha ajabu kinaweza kikatokea kikawa ni kitu kizuri sana kwa upande wake na mashabiki wake wa Harmonize. Hii ndio habari iliyokuwepo kuhusiana na Harmonize bwana kupostiwa katika akaunti ya Eminem. Okay, kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe, subscribe sasa ili uendelee kupata updated zote tunazokuwa tunazileta yes kwa mashabiki wetu na mashabiki wa Harmonize.